Habari, ninaitwa Luciana Samuel Jacobo, ni muuguzi mkunga katika kituo cha afya Kivulini. Ni kituo kinachohusika na matibabu ya fistula kwa mama wenye changamoto baada ya kujifungua, lakini pia ni kituo kinachotoa huduma ya wajawazito na huduma ya kujifungua kwa wamama wenye kipato cha chini. Leo katika YouTube channel yetu tutajifunza nini maana ya mtoto kufia tumboni, lakini pia baada ya kugundua kwamba nini maana hiyo, tutaangalia na sababu za mtoto kufia tumboni. Cha kwanza kabisa, mtoto kufia tumboni ni ile hali ambayo mtoto anakuwa hachezi tena, ama ni ile hali ambayo mama anakuwa hasikii mtoto akicheza, lakini pia ni hali ambayo mtoto anakuwa mapigo yake ya moyo yanakuwa hayapo. Na ili tugundue kwamba mapigo ya moyo yanakuwa hayapo, mama anakuwa ameshafika hospitali. Lakini mama anapokuwa ameshindwa kumsikia mtoto wake akicheza ni dalili mojawapo akiwa nyumbani. Lakini anapofika hospitali tunahakikisha na tunamsikiliza mtoto pale tunapokosa mapigo ya moyo tunagundua kwamba hayapo. Na hiyo ndio maana ya mtoto kufia tumboni. Na hali hii imekuwa ikitokea kuanzia ujauzito, tunaita mtoto amefia tumboni ujauzito ukiwa na wiki 28, yaani miezi 7 ya ujauzito. Na tutaangalia basi sababu zinazopelekea mtoto kufia tumboni. Hapa elimu hii imekuwa ikitolewa kwa mama wengi kwa sababu wengine wanakuwa hawaijui elimu hii, hawajui nini maana ya watoto wao kufia tumboni, na wameshindwa pia kujua ni wakati gani ama ni nyakati gani wanatakiwa kufika kituo cha afya pale wanapogundua kwamba kuna dalili ya hatari kama hii. Sababu mojawapo, kuna sababu kama mtoto kupitiliza kuzaliwa. Hii sababu imekuwa ikiwa ni sababu kuu kwa sababu mtoto anapokuwa siku za kuzaliwa zimepita sana, kondo la nyuma lile ambalo linatumika kumpa mtoto hewa, chakula, damu na vitu vingine linakuwa limechoka, ama tunasema linakuwa limezeeka. Kinachofanya ambacho ndio tatizo kwamba mtoto anakuwa hapati vile vitu muhimu kwake na vimekuwa vikisababisha mtoto kufia tumboni. Lakini pia sababu nyingine tunasema ni hali ya maradhi kwa mama. Kwa mfano, mama anapokuwa ni mgonjwa wa presha ama sukari, inasababisha pia mtoto kufia tumboni kama mama hatapatiwa huduma stahiki kwake, au kama mama pia hatawahi hospitali na kugundulika na matatizo haya yakachukuliwa hatua, watoto pia wamekuwa wakifia tumboni. Lakini pia sababu nyingine, watoto wanaokuwa miezi 3 ya mwanzo wameumbwa wakiwa na shida. Kama tunavyoelewa kwamba miezi 3 ya mwanzo ni miezi ambayo mtoto amekuwa akiumbika vile ambavyo inatakiwa kuumbika, kama mama atakuwa na madini chuma ya kutosha. Madini chuma yakipungua kwa mama, ndio leo tunapata watoto wenye matatizo kama vichwa vikubwa, matatizo ya moyo, lakini pia tunapata watoto wenye migongo wazi, tunapata pia watoto wenye miguu vifutu, kitu ambacho kimekuwa pia kikisababisha watoto kufia tumboni kwa watoto ambao ikiwa ni sababu kuu ambayo nayo imekuwa ikisababisha mtoto kufia tumboni. Lakini pia sababu nyingine tunasema ni infection. Kama mama atapata infection na zikapita kwenye lile kondo la mtoto, tumeona pia kwamba imekuwa ni sababu ya mtoto kufia tumboni. Na sababu nyingine baada ya hii ni wamama ambao wamekuwa na historia ya watoto kufia tumboni, kwamba mimba zilizopita wamepita changamoto kama hiyo. Au mama wa namna hii wanapowahi hospitali, tumekuwa tukiwachukulia hatua kwamba namna gani pia tuzuie kifo kingine, ikiwa ni moja ambavyo sababu iliyoua watoto wengine tumeshindwa kuijua. Lakini pia na kwa kufikia hapo, tutaendelea kujifunza dalili na namna gani basi ya kuzuia, lakini pia na matibabu ya mtoto kufia tumboni. Endelea kufuatilia channel YouTube yetu, usisahau kusubscribe. Asante.